Hujambo na karibu. Vita kati ya Israeli na Hamas imeendelea kuwa moja ya migogoro yenye athari kubwa zaidi duniani. Shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka jana lilisababisha vifo vya zaidi ya Waisraeli 1200 na kuwateka nyara mamia ya wengine. Na Israeli kujibu kwa mashambulizi makali ya anga na uvamizi wa ardhi katika ukanda wa Gaza, lengo likiwa ni kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Hamas. Hali ya kibinadamu katika Gaza imezorota vibaya, ambapo maelfu ya raia wamepoteza maisha na mamilioni ya watu wamekimbia makazi yao. Juhudi za kusimamisha mapigano kupitia Umoja wa Mataifa na nchi jirani kama Misri hazijafanikiwa, huku Israeli ikisisitiza kuwa lengo lake ni kuondoa kabisa uwezo wa kijeshi wa Hamas. Hali hii imeibua wasiwasi mkubwa kimataifa na kumekuwepo na hofu ya kuwa vita hii imehusisha washiriki wengine kama Hezbollah kutoka Lebanon. Pamoja na mzozo wa Gaza, vita vya Ukraine dhidi ya Urusi vimeendelea kwa nguvu, vikifikia mwaka wake wa tatu. Katika miezi ya hivi karibuni, mapigano yamejikita zaidi katika maeneo ya Donetsk, ambapo majeshi ya Urusi yanajaribu kushambulia na kusonga mbele. Hata hivyo, Ukraine ikisaidiwa na silaha na mafunzo kutoka NATO imefanikiwa kupunguza kiasi ya mashambulizi ya Urusi. Urusi pia imeimarisha mikakati yake, lakini bado inakabiliwa na changamoto kubwa za vifaa za uratibu wa kijeshi. Vita hivi pia vina athari kubwa kwa uchumi wa dunia, ambapo uhaba wa chakula na nishati umeongezeka na vikwazo vya kiuchumi vimezidi hali ya Urusi. Hata hivyo, msaada wa kimataifa kwa Ukraine unaendelea, ingawa kuna wasiwasi kwamba uchovu wa vita miongoni mwa mataifa ya Magharibi unaweza kupunguza msaada wa muda mrefu kwa Ukraine. Migogoro hii miwili inaonyesha changamoto kubwa katika kutatua migogoro ya kisasa. Katika Israeli, jamii ya kimataifa inashindwa kupata uwiano kati ya kulaani vitendo vya Hamas na ukosoaji wa mashambulizi ya Israeli, ambayo yameleta maafa makubwa kwa raia wa kawaida. Huku Urusi ikikataa kurudi nyuma kwenye maeneo yaliyotekwa na Ukraine na kusisitiza kulinda uhuru wake. Hali hii inaonyesha jinsi migogoro ya kijeshi inavyoweza kuchukua nafasi ya mazungumzo ya kidiplomasia. Ukosefu wa mafanikio ya kidiplomasia ni dalili ya hali ngumu ya kutatua migogoro hii kwa njia ya mazungumzo. Kwa ujumla, migogoro hii miwili inadhihirisha mabadiliko makubwa katika siasa za kimataifa, ambapo nguvu za kijeshi zinatumika zaidi kuliko juhudi za kidiplomasia. Bila hatua madhubuti ya kusitisha mapigano na kurejesha utulivu, migogoro hii inaweza kuchukua muda mrefu zaidi, kubadilisha siasa za dunia na kuongeza mateso ya kibinadamu kwa kiwango kisichoelezeka. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.